Nataka video moja na wewe.
Unasemaje?
Nataka video moja na wewe Karunde.
Wewe nadhani ushaanza kuchanganikiwa. Umesahau kwamba mimi Karunde ni mtoto wa mganga wako. Unataka kukamilisha video moja kwangu? Unadhani itakuwaje?
Itakuwa sawa.
Usifunge mlango Batazali.
Hapa utoki, lazima nipate video moja.
Hivi unajua unajitafutia matatizo Batazali. Fungua mlango huo.
Hapana, huu mlango sifungui Karunde. Hebu vuta picha ugumu wa masharti niliyopewa na baba yako kufikisha video 400. Leo hii tupo wawili tu humu ndani, mimi na wewe, unashindwa kunitunuku? Hivi unadhani kufikisha video 400 ni kitu cha mchezo? Kwa nini unashindwa kunipatia nafasi tupate video moja tu na wewe? Tuko wawili. Huu mlango mimi sifungui na hapa ndani hatoki mtu.
Mimi natoka hata usipofungua.
Karunde, hebu kuwa na roho ya huruma.
Hivi kumbe wewe baba huna akili timamu eh? Umechanganikiwa, hujitambui, bwabwa kupitiliza, unataka kumla kiboga mtoto wa mganga. Hivi unadhani baba yangu akija kujua kwamba kati ya zile video 400 alizokutuma na mimi nimo itakuwaje? Na kuuliza itakuwaje?
Karunde, hebu kwanza mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Baba yako amenipa masharti magumu kama haya ya kutafuta video 400. Mimi nimekubali kwa sababu nahitaji kuwa bilionea, lakini nilitaka kujua kitu kimoja. Kwa nini amehitaji nimpatie video 400? Kwa nini yani amenipa masharti kama haya? Na hizi video nikimpatia atazipeleka wapi?
Na kujibu kama ifuatavyo Batazali. Mizimu yetu siye ni mizimu ya ngongole, mizimu yenye upwipwi, mizimu yenye jini mahaba. Hivyo hizo video ambazo amekuagiza baba yangu ni kwa sababu ya kuipatia mizimu ili kukizi haja zao za kimahaba.
Aha, nimekuelewa vizuri kabisa Karunde. Unamaanisha kwamba ni video ambazo watazitazama mizimu kwa sababu ya kukizi haja zao za kimahaba. Kumbe maana yake ni kwamba mjomba Nchumali hatapata fursa ya kuzitazama video, si ndio?
Ndiyo, hazimuhusu kabisa. Akishaipokea flash tu ni kuikabidhi moja kwa moja kwa mizimu. Haruhusiwi kuangalia hata video moja.
Basi tufanye Karunde, hataona.
Hapana mwenzangu.
Sasa unaogopa nini?
Hapana, baba yangu anaweza akaona.
Ataonaje na haruhusiwi kuona?
Anaweza akaangalia tu mwenyewe kwa huruka zake akiniona.
Najua unataka kunikazia Karunde. Hebu niangalie usoni. Japo nimezeeka lakini mimi nina mvuto, bado ninavutia. Na mimi nikuahidi kitu kimoja. Haitakuwa kwa sababu tu ya kupata video. Mimi nakupenda Karunde na nitaongea na mzee wako angalau nikuoe uwe mke wangu.
Yaani sura yako inaonyesha kabisa unanidanganya Batazali. Mimi sina hadhi ya kupendwa na wewe. Najua kabisa. Naijua nafasi yangu. Usinidanganye wala nini. Wewe sema tu unataka video na mimi video siwezi kukupatia. Hilo swala haliwezekani. Usije ukaja kunzalilisha kwa baba yangu bure.
Karunde, mimi sijawahi kumwambia mtu kiolelaolela kwamba nampenda. Nikikwambia nakupenda ujue ni maneno ambayo yanatoka moyoni. Namaanisha mi nakupenda Karunde. Au nataka hadi nilie? Nakupenda Karunde, nakupenda sana.
Mbona kama yuko serious? Basi Batazali, nyamaza.
Nakupenda mimi ndio.
Nyamaza baba, nimekuelewa.
Naomba unipe nafasi basi.
Ila mi naogopa jamani.
Sasa unaogopa nini Karunde? Na umesema mwenyewe kwamba hizi video baba yako hazimuhusu na haruhusiwi kuangalia hata video moja. Ataonaje?
Ananipa mitihani huyu baba. Mi mwenyewe nina upwipi hapa kitambo sijafilimba ulembe. Sawa, mimi nimekuelewa Batazali na nimekubali, lakini nakuomba chonde chonde, video yangu utaiweka katikati kabisa, isiwe rahisi kuonekana. Umesikia?
Usijali Karunde, nitafanya hivyo.
Ah, ubaya ubwela, hii mbungo siiachi na ila vitu adimu hivi. Sogea huku basi baba.
Sogea wewe huku kwenye kamera.
Kama tulivyokubaliana, lakini uiweke katikati kabisa. Sitaki ionekane. Ha, astaghfirullahi lazim. Kumbe huyu bwana anataka kujaza flash ya mitevengo ili aipelekee mizimu. Sasa mimi ndo nitakuwa mzimu wa kwanza kuziona video. Mbona haionyeshi vizuri?
Ngoja nifute kamera. Nadhani itakuwa ina
Zingatia quality mjomba, iwe HD. Hiyo flash lazima nipite nayo, hata ifyatike kwenye kishundu. Ko, hili gereza siku hizi limekuwa kama dangulo. Watu wanatembea tu na vishumizi wanavyotaka. We Bi Kachala, wewe si bibi kabisa na umri wako huo wa kujiheshimu. Kweli wewe wa kuzurura ndani ya gereza na sidilia kweli? Umemaliza kuongea? Ngunga.
Alo.
Hivi mwenzangu namuelewa huyu bibi?
Hata simuelewi. Kwanza nikikumbuka ile sauti iliyokuwa inatoka kwa bosi ya mahaba mahabuba na hivi alovaa huyu, nalegea. Nalegea lege lege mwenzenu.
We nawe kila muda kulegea kulegea. Kaza mtoto wa kiume utakuja kulambishwa dole. We hendekeza tu. Mimi huyu bibi simuelewi kwa kweli. Haiwezekani. Bibi na akili zako timamu, mtu mzima.
Kweli unatembea gerezani hali ya kuwa umevaa sidiria kweli?
Bi Kachala, wapatwa na nini tuambie? Maana unachokifanya na umri wako ni vitu viwili tofauti. Kama ni matatizo ya kisaikolojia, siye twakusaidia. Wewe si wa kutuvalia hiyo takataka.
Nani kavaa takataka? We ngunga ukome. Tena koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Ndio maana nawaambia nyie ni makwembe. Tena makwembe mliopitiliza. Kusoma hamuwezi, hata picha hamuioni. Na misaulo pia hamuioni. Sasa kwa taarifa yenu niwaambie tu, mimi natoka zangu kwa Batazali, mkuu wa magereza. Nilikuwa naimung'unya huko. Nilijua tu hakuna kingine zaidi ya umalaya.
Kwa hiyo zile sauti ni zako Bi Kachala.
Unauliza majibu tena, niwape taarifa kabisa. Kuanzia leo mkuu wa magereza ni shemeji yenu. Ole wake nije nimkamate mtu anamsalandia na mpasulia chupa kwenye kishundu. Halo.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa, kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Ai, nachoka kabisa.
Ni kama unavyoona bosi, sisi kazi yetu kubwa ni kutoa burudani kwa watu, na kama utatupatia kazi kwenye baa yako, tutahakikisha tunatoa burudani nzuri, wateja wako wanakunywa wakiwa wamerelax kabisa.
Lakini yule bwana nimemsikia wakati anaimba, anaimba kama amefyatika nondo kwenye kishundu. Hivi unadhani kwa hali ile wateja wangu wataridhika naye kweli?
Bosi, yani sisi hadi kuja kuomba kazi hapa, maana yake ni kwamba tunajikubali, tunajiamini kwamba tunaweza kupiga show na watu wakatukubali. Kama ni matatizo ni madogo madogo tu, hayo tunaweza kuyaclear siku mbili tatu hizi kabla hatujaanza kazi.
Kwa uimbaji wa yule bwana nilivyomsikia, unaweza ukaleta positive and negative impact. Kuna baadhi ya wateja wataenjoy, wataendelea kubaki, lakini wengine wataondoka kwa sababu anaimba ufilangoto, takataka iliyopitiliza, sauti yake bado haijakaa sawa. Labda nikusikilize wewe, unipe akapela, huenda nikavutiwa na wewe, nikakusaini hapa uendelee kutumbuiza kwenye baa yangu.
Lakini bosi, sisi ni professional musician, tuna degree za mziki sisi, tumesoma South Africa. Degree ya mziki mimi ninayo, na yule jamaa wangu pia ana degree ya mziki. Kwa hiyo tuko vizuri, sisi ni maprofessional.
Mimi sijakataa, we nipe akapela twende sawa. Na ulivyonitajia South Africa ndio umenichanganya kabisa, kwa sababu najua South Africa ni amapiano. Kama mna degree ya mziki kutoka South Africa, najua amapiano itakuwa imelala hapo. Nipe vitu.
Eh bwana, he he he, haya.
Hebu ngoja kwanza, tulia.
Vipi tena bosi?
Unadondosha nya nini wewe?
Nadondosha nya kivipi tena?
Achana na hiyo he he, imba imba nikusikie.
Sawa, ngoja niimbe.
Yaani nyie naona kabisa tutashindwana.
Nakupa vitu bosi.
Nipe na kusikiliza.
Ainesa nesa, mimi na nesa nesa. Ainesa nesa, Kitundwa na nesa nesa.
Hello.
Vipi bosi, umenielewa? Na hiyo ni trailer tu, bado show yenyewe.
Kweli hiyo ni trailer. Ondokeni.
Kivipi tena?
Mkihitajika nitawapigia simu. Ahele hiya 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 hiya, nampima oili. Nampima mtu oili kweli. Sina mchezo. Mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha Mzee Zumbe. Mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha Shemtoi bila sababu yoyote ile, na hakuna mtu wa kunifanya kitu. Natamba. Lakini hivi mjomba Nchumali na akili timamu kweli mimi? Yaani nimemruhusu mwanangu Karunde aende akamfanyia ulinzi Batazali. Hivi naweza nikakuta video moja ya binti yangu imo. Karunde, hakikisha Batazali haitafuni. Hivi ataimwacha kweli huyu? Ila hawezi akamla kiboga mtoto wa mganga. Hilo swala haliwezekani. Na laiti kama atathubutu kufanya hivyo hata kuwa bilionea kamwe. Ni sangai nakwambia, maana na mayai ya bundi atapasukia kwenye kishundu chake.
Shemtoi mwanangu, nimeminyana we, minyana huku na kule, nikaokota visenti, nikasema hapana, wacha nikamwekee dhamana mtoto wangu. Nimekuja hapa nikakutana na mkuu wa magereza kumweleza kwamba mie nataka kumwekea dhamana mwanangu, akakubali, lakini pesa kaikataa, kasema nenda kamtoe tu, kwa maana yeye mwenyewe hataki kukuona hapa. Kwa hiyo hii ni fursa mwanangu, tuondoke.
Father, who told you that I want to get out of here? Mimi hapa siondoki. Imagine, mimi nakaa nyumbani hakuna AC, lakini hii shelo ina AC, full AC condition. Mimi hapa siondoki. Mazingira nimeyapenda. Kwanza toka nije hapa mashavu yameanza kutoka na nenepa. Ha, Shemtoi mwanangu, kwa hiyo AC ndio inakufanya uendelee kukaa jela. Jela ni jela tu, hata kama kuna AC condition. Hapa hautakuwa huru kama unavyokuwa nyumbani. Tuondoke. Bakari.
Si Bakari, baba yako.
Haya, baba yangu mzee Bakari Kiboga. Mimi kutoka jela kwa sasa hivi haitawezekana. Siwezi kutoka jela kwa sasa kwa sababu kuna mchongo na ushikilizia.
Mchongo gani jela?
Mchongo wa flash ya Mitevyengo.
Flash ya Mitevyengo.
Flash ya Mitevyengo.
Flash ya Mitevyengo ndo kitu gani hicho mwanangu? Faza, maswali yasiwe mengi sana. Mimi tu kwanza nikushukuru kwa upendo wako, kujali, kuonyesha upendo wa kuja kunitoa gerezani, lakini nikwambie tu muda wa kutoka gerezani sasa hivi sina. Siwezi kutoka. Mimi nikuombe tu urudi nyumbani ukaendelee kufuga kuku. Sasa mwanangu, unaniambia niondoke nende nyumbani nikafuge kuku, wakati unajua kabisa zile kuku bila wewe Shemtoi si kuku. Kwa nini tusiondoke wote mwanangu? Kwani hiyo flash ya Mitevyengo ina thamani gani katika maisha yako huru? Mimi hiyo flash Faza naitaka, tena naitaka kupitiliza, ikiwa na video zote 400 kama nilivyoashikia kwenye mazungumzo yao. Nikitoka hapa gerezani na hakikisha natoka na hiyo flash. Nikija nyumbani nafungua zangu banda la video za wakubwa na akaunti ya Telegram. Lazima nipige hela na kuwa Mange Kimambi wa kiume.
Mie hata sikuelewi mwanangu, nahisi kama umechanganikiwa. Shemtoi umechanganikiwa ama unakabwegele? Kwa sababu unachokiongea hakiniingia akilini kabisa.
Zitakuingiaje wakati nywele za mbele zote zimekwanguka zimebaki za kwenye kichogo?
Unanitukana baba yako. Sasa si kama unajitukana mwenyewe, kwa sababu kichwa, upara wote umerithi kwangu. We, mimi sina kichwa kilichobinuka hicho kama kidonge cha utapia mlo, labda masharubu. Subhanallah, unakwenda mbali mwanangu.
Faza, usinitafute maneno. Nimekwambia toka mwanzo kwamba ondoka, nenda nyumbani. Mimi kutoka sasa hivi hapa gerezani haiwezekani hadi nikamilishe projekti yangu. Siwezi kutoka hapa bila flash. Mzee Bakari Kiboga, bado unanitolea macho tu. Rudisha kidonge nyumbani hicho.
Habari za kazi afande Mwantumu?
Salama sana, karibu.
Mambo?
Poa, karibu basi ukae mkuu wangu.
Asante sana, mimi sikai. Nilikuwa naomba baadaye kabla hujaondoka tuonane. Kwa hiyo utakuja ofisini kwangu, sawa?
Sawa bosi, nitakuja kabla sijaondoka.
Okay, usisahau. Pole na kazi.
Aya, asante sana.
Aya, kazi njema.
Kazi njema pia. Niende ofisini kwake, kuna ishu gani tena? Jamani.
Umeona ulivyozingua Kombo? Wewe hukupaswa umuimbie yule kwa sababu najua wewe huna sauti ya uimbaji. Swala la kuimba nilikwambia toka mwanzo niachie mimi. Umeshavuruga sasa. Haya, tumekosa kazi.
Acha ufala wako Kitundu. Unajua shida ilianzia wapi? Alikusikia wewe ukiimba, akasema hivi, kwa uimbaji wa yule bwana kama amefyatika nondo kwenye kishundu, basi hapa hakuna watumbuizaji, mnataka kunifukuzia wateja. Mimi nikambembeleza yeye, nikamwambia sisi tuna degree za mziki tumezipata South Africa. Akanambia aha, kama mna degree za mziki basi na wewe nipe akapela. Ndo mimi nikamuimbia, sio kwamba nimetaka kumuimbia, yeye ndo alitaka nimuimbie.
Ungekataa kabisa kumpa akapela kwa sababu mimi naijua sauti yako Kombo. Naijua sauti yako kivyo vyote vile tu ungeharibu. Yaani ni bora ungekataa kabisa kumpa akapela. Umempa akapela mtu tayari tushaharibu kazi, kibarua tumefukuzwa. Sasa unajua itakuwaje? Sauti yako mjomba wewe haina tofauti na mtu aliyobanwa na kitu kizito kwenye vitunza mbegu. Una sauti upepo mtupu.
Basi sasa tusilaumiane Kitundu, kwa sababu mimi nilikuwa sina namna nyingine ya kujitetea. Jamaa alikusikiliza wewe akaukataa uimbaji wako, na mimi nikajaribu kumuimbia pia akakataa. Wote tuna madhaifu. Kwa hiyo hapa ukinifokea mimi inaonekana mimi ndo mwenye makosa tu peke yangu, wakati wote tulikuwa tumeimba ufilangoto, tumeimba udoko mtupu hajaupenda. Sasa hapa cha msingi mjomba, tusubiri tu, kwa sababu jamaa alisema kwamba ondokeni, lakini nitawapigia simu. Anaweza akatupigia simu muda wowote.
Atupigie simu kwa sauti gani tulizokuwa nazo Kombo? Kimsingi ni kwamba jamaa hajadanganya, kafanya haki kabisa kwamba sisi hatujui kuimba, sauti zetu mbaya na tungemfukuzia wateja kweli. Kwa hiyo hapa kama tunasubiri simu ya huyo bwana, tunaweza tukazekea kitaa. Cha msingi hapa ni kufanya namna nyingine mjomba. Ishu ya kuimba imetushinda.
Aise, sasa tufanye nini Kitundu?
Tuachane na hii mambo Kombo, itateki time sana sisi kuja kueleweka. Hapa cha msingi ni kwenda kutafuta kazi nyingine, kama inawezekana twende tukalime mananasi Chalinze.
Ishu ya kwenda kulima mananasi Chalinze imekaa kishamba sana shekani.
Haiwezekani.
Sisi tumejiblandi Too Bad Music, tumeingia na gharama ya kwenda kushona sare. Leo hii tuache mziki twende tukalime mananasi Chalinze? Hapana mjomba, tukomae kwenye mziki.
Sasa tunakomaa vipi na gemu imetukataa? Tunakomaa vipi mjomba? Kila siku tunafukuzwa kwenye maklabu. Tokeni hamjui kuimba, alafu mwanangu unang'ang'ania tu kuimba. Twende tukalime mananasi. Twende tukalime mananasi Kombo.
Wewe Kitundu, hizo ishu mimi sifagilii ujue. Kama unaenda kulima we kalime. Sasa kutakuwa na tofauti gani? Sisi tumetoka gerezani kuhangaika, tumelima, tumefyatua tofali. Leo tena kitaa tufyatue tofali tulime, hilo swala haliwezekani. Kama unaenda kulima we kalime.
Asa tutafanya nini mjomba wakati tushakataliwa kwamba hatujui kuimba? Tutafanya nini mjomba, hatujui kuimba sisi?
Kitundu, sisi kuimba tunajua bwana. Mimi naamini tunajua kuimba na tunaimba vizuri kuliko wasanii wote. Lakini ishu ni nyota. Sisi hatuna nyota. Unajua tumekaa muda mrefu sana gerezani. Nyota zetu zimeshachafuka. Hapa cha msingi ni kumtafuta mtaalamu tusafishe nyota. Au wewe unaionaje hiyo?
Imekaa sawa, tutafute mtaalamu. Nilishakuonya mara kadhaa kwamba don't spy my life, usifuatilie maisha yangu na wala sitaki umfuatilie mke wangu, lakini hutaki kunisikiliza. Sijui kichwa chako umekitia masodo na masikio nayo sijui umeyatia udoko gani, hutaki kabisa kusikia. Dr. Martha, nakupa last warning. Sitaki unifuatilie na iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia mke wangu. Ona, na kuonya unanilegezea jicho kana kwamba nimekuja kukutongoza. Sijaja kukutongoza hapa Dr. Martha. I just giving you warning. Nimekupa onyo. Sitaki tena nione unayafuatilia maisha yangu na sitaki tena umzingue mke wangu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Unajua mwanaume handsome boy kama wewe, hata ukinifokea mimi naona kama unanibembeleza tu. Sasa mimi nakwambiaje Sam, niko na wewe kishundu kwa kishundu, sipo tayari kupoteza muda wangu bure, lazima niilambe mbungo.
I know, najua umepoteza muda wako mwingi kulipambania hogo na hogo hujalipata. Na nikwambie tu kitu kimoja Dr. Martha, utaendelea kupoteza muda wako milele na milele, kwa sababu mimi sikutaki na siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe, nishaoa, nina mke wangu. Hebu elewa basi wewe.
Sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu. Mimi niko tayari kupoteza muda wangu kwako hadi siku nitakayoingia kaburini, lakini naamini siku moja Samu utaingia kwenye 18 zangu tu. Mimi nakutaka wewe.
Mapenzi ya kufosi bwana. Haya, ngoja tuone.
Utaona siku mbungo nikicheza nayo 24 hours.
Sasa huku nundu, kule nundu. Hiya, hiya. Karibuni sana vijana. Asante sana mganga.
Asante sana mganga.
Haya we bwana, haika haika haika. Kaminya kigudi kaja kumwachia kwenye kipembe mnato, kamshika kwenye kishundu haika. Sina haja ya kuwauliza kwamba ni kitu gani ambacho kimewaleta hapa, kwa maana naona kabisa nyie ni wasanii eh? Sodakta kabisa mganga.
Ndiyo mganga.
Nilijua tu. Kwa maana nawaona mbali sana vijana. Tatizo nyota, nyota zenu zimefifia.
Umeona sasa, nilikwambia Kitundu, hapa shida nyota.
Sasa utatusaidiaje mganga? Sisi tunataka nyota zetu zing'ae. Wambwara mbwi, wambwara mbwi. Tulieni hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Tulizeni vishundu.
Mkuu, umeniita ofisini, nimetii wito wako, lakini mbona uko uchi? Unamaanisha nini?
Kamoni afande Mwantumu, unashangaa nini? Kwani hivi vitu ni mara ya kwanza kuviona?
Na kuheshimu na najiheshimu pia, na si kila mtu napaswa kumuona hovyo hovyo tu. Hiki ndio ulichoniitia mkuu?
Ebu cool down basi afande Mwantumu, relax and take it easy. Unajua mimi ni mwanaume lijali, alafu pia toka nimeanza kufanya kazi hapa kwenye hii magereza nimekuona wewe, nimekuona ni mwanamke mrembo na unafaa kuwa na mimi. That is why leo nimeamua kukuinvite kwenye ofisi yangu. Karibu sana.
Haya, ndiyo sasa nimekaribia ofisini kwako. Ehe, kuna ishu gani?
Sogea basi huku, mbona umesimama mbali?
We ongea, mimi nakusikia hapa.
Mwantumu, sisi ni watu wazima bwana, hebu sogea hapa tuongee.
Ishu kusogea tu. Sawa, nasogea. Ehe, niambie ulichoniitia.
I love you afande Mwantumu, nakupenda sana.
Wewe ukome. Mimi ni mke wa mtu, na kama umeletwa hapa gerezani kufanya umalaya, basi utakuponza huo umalaya, utakuja kukamuliwa ndimu kwenye kishundu wewe mchana kweupe.
Najua kwamba wewe ni mke wa mtu, but give me even one chance. Nipe nafasi moja tu.
We Batazali we. Nyoko. Kwa hiyo afande Mwantumu, wakati nakuambia kwamba Batazali ni shemeji yako, masikio uliyafyatika kwenye mstari wa ikweta, si ndio? Yaani kweli unataka kulamba mbungo nayolamba? Mbona unapenda kunifuatilia we binti? Ngoja nikuonyeshe, naenda kukuharibia ndoa. Ngoja nikufyatue picha. Usinipige picha Bikachala.
Bikachala, acha, usifanye hivyo.
Labda niwe fala.
Ah.
Tunaleteana ufala na hizi picha nazipeleka leo leo hii kwa Dr. Sam, nimwambie kabisa huna mke, umeoa kipwinyo, kutwa nzima kuitandaza kwa wanaume wenzio. Mshenzi mkubwa wewe, lazima nikuharibie ndoa. Lakini Bikachala, mbona huyu baba mimi sijafanya naye kitu chochote? Ndo alikuwa anajaribu kunibembeleza, nikamwambia mimi ni mke wa mtu, siwezi kufanya na wewe kitu chochote kile. Sasa kwa nini mwenzangu unipige picha uende ukamuonyeshe mme wangu ili uniharibie ndoa? Hayo yote ya nini? Mbona mimi sijafanya chochote? Eti hatujafanya chochote, nilikuwa namkatalia. Ulikuwa unamkatalia wakati nimekukuta hapa umelegeza jicho. Ningechelewa kidogo tu ningekuta tayari kashaitofyeka. Wewe afande Mwantumu, unakumbuka ulivyokuwa unaniendesha kwa mme wako? Umeniendesha sana. Ulikuwa unamuona mme wako kama dhahabu, hutaki aguswe. Wewe wanaume wenzako wa nini? Mshenzi mkubwa wewe. Hizi picha napeleka. Wewe naye unashindwa hata kunitetea wakati haya yote umeyasababisha wewe. Nilikwambia mimi toka mwanzo nimeolewa, nina mme wangu, usije ukaniharibia ndoa. Hukutaka kunisikia na upara wako huo kama mkungu wa ndizi. Usinitolee macho, mwambie Bikachala afute zile picha.
Bikachala kipenzi changu, hebu naomba basi futa hizo picha.
Mate, kirahisi hivyo? Wewe ushawahi kuona wapi? Hakuna picha itakayofutwa hapa. Tena Batazali utulie. Ukae kwa kutulia kabisa, kwa maana hulijui bifu letu la mimi na huyu binti lilipoanzia. Amenitesa sana huyu binti. Amenikaba hadi penati kwa sababu ya Samcheupe. Sasa na mimi zamu yangu.
I see, kumbe mna bifu la muda mrefu, lakini Bikachala, mimi kwa kweli ni kweli nilikuwa na muapproach huyu dada, lakini sijafanya naye kitu chochote kile. Ndo kwanza nilikuwa najaribu kumweka sawa kama atakubali. Sijafanya naye kitu chochote kile. Kwa hiyo ni vyema ungedelete hizo picha, usije ukaenda kumharibia ndoa yake.
Naomba unisaidie Bikachala, wewe ni kama mama yangu na unajua ni jinsi gani ninavyompenda mme wangu Samcheupe. Sitaki kumpoteza. Ungekuwa unaongea maneno ya busara kama hayo toka kipindi kile, alo, leo ningekusamehe, lakini nakukumbuka vizuri. Wewe binti ni Firauni. Unakumbuka ulichokonola hadi kesi mahakamani, ukanirudisha mimi mahakamani eti kisa Samcheupe. Mwanaume, leo zamu yangu. Mimi sikuachi kwa kweli, lazima hizi picha nizipeleke. Yala we, anaondoka kweli. Bikachala, Bikachala, mama yangu.
Toka. Unamtaka?
Mama yangu kipenzi, jamani, naomba ufute hizo picha.
Mate.
Bikachala.
Wewe endelea kuimung'unya huko. Achana naye, relax. Mimi naamini hakuna kitu kitakachotokea.
Ikitokea ndoa yangu imepata dosari, Batazali, vinyanya mshenzi na vichemsha supu.
Hasa kumbe mganga kafula. Mbona mmekaa kimya? Itikieni. Mnaitikia hiyo shibe hiyo. Huo ni wimbo wa kuita mizimu. Mnatakiwa kuitikia kwa sauti ya juu na bashasha la hali ya juu. Hasa kumbe mganga kafula.
Hiyo shibe.
Okafula.
Hiyo shibe.
Mganga kafula.
Hiyo shibe.
Okafula.
Hiyo shibe.
Bado mganga kafula huyo. Tia, tia, kafula huyo.
Shibe hiyo.
Safi sana. Mna sauti nzuri za kuimba. Tatizo lilikuwa ni nyota tu. Tunakuamini sana mganga, na tunaamini kwamba utatusaidia kwa sababu tumedhalilika vya kutosha. Kila klabu tuliyokuwa tunaingia kuomba kazi ya kutumbuiza walitufukuza kama mbwa kwa kusema kwamba sisi hatujui kuimba, sauti zetu kama tumebinywa kwenye vitunza mbegu. Tusaidie baba. Haika haika haika, mayai ya bundi yamepasukia kwenye vipara. Wapuchile vipara weza. Vijana wawili wenye upara wamekuja kusafisha nyota zao za kimziki. Vijana, mnataka kuwa mastaa, si ndio?
Ndio.
Ndio mganga.
Tulieni.
Kapucha huwa kapucha huyo huwa kapucha iya kapucha huyo huwa kapucha iya.
Mganga naye ana machejo huyu.
Mpo tayari kupokea masharti vijana? Tupo tayari mganga.
Tupo tayari baba.
Mpo tayari? Sisi tupo tayari.
Sisi tupo tayari baba. Sijui kama watayaweza masharti yangu, lakini kabla sijawapa masharti, nataka kuzungumza na kila mmoja kwa nafsi yake. Naanza na wewe bwana mwenye masharubu kama kinyesi cha bundi we.
Mimi hapa Kombo.
Wewe hapo. Nakuulizaje?
Unataka nyota yako ing'ae kama msanii gani hapa duniani?
Alo, mimi nataka ing'ae kama Simba.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Sawa. Na wewe mwenye mindevu kama mikia ya pweza. Mimi hapa nataka nyota yangu ing'ae kama Posh Queen.
Acha ujinga we Kitundu, Posh Queen wa kike.
Posh Queen eh?
Taja msanii wa kiume.
Posh Queen. Samahani bwana mganga. Si Posh Queen. Achana na Posh Queen. Isafishe nyota yangu iwe kama ya Vera Sidika. Mbona umepoa sana bwana Shemtoi? Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo. Au Batazali tayari kashakukwangua kizazi? Amekwanguliwa kizazi huyu.
Nani kakwanguliwa kizazi wewe? Ingia ndani.
Ingie ndani. Nije nifanye nini?
Shasha wewe umesema mimi nimepoa? Ndiyo, mimi nimekubali nimepoa. Njoo ndani Shasha. Ingia ndani ushibitishe mipojo yangu.
Ili uniminye. We. Naijua hiyo. Mbona hata huku nje unaonekana tu, hakuna haja ya kuingia ndani. Hata nje unaonekana kabisa. Shemtoi umepoa. Shemtoi yule wa mwanzo ambaye alikuwa anahangaisha gereza. Si huyu. Yaani yule Shemtoi wa mwanzo mimi ninayemjua ni mtu wa heka heka. Sasa hivi hapa unasikia sijui katia singeli kwenye kompyuta, mara sasa hivi unasikia amedondosha nya kwenye ofisi ya mkuu. Lakini we umepoa, umetuliza masharubu. Ndio nakwambia umepoa sana mjomba. Kulikoni? Au umekwanguliwa kizazi na Batazali? Tuambie.
Maneno ya Walumbi yanasema kwamba ukimuona kobe ameinama, usitoe macho nijibu. Ukimuona kobe ameinama,
Ukimuona kobe ameinama, bwana we, ukimuona kobe ameinama, ujue amekalia kitu cha nchakali huyo.
Kunyangishi. Hivi wewe fuvu umeenda shule kweli? Maana naona kichwa kikubwa, akili kishoda. Unashindwa kukamilisha meshali maarufu kama hii. Ebu kamilisha bwana. Ukimuona kobe ameinama,
Ujue anataka adondoshe nya huyo. Kaa mbali naye. Muda wowote utasikia mbwi, mbwa mbwa mbwa. Sijui nimekujibu.
Kumbe hili bwana togwa ni togwa tena togwa mywesho ambalo alijapata kutokea. Unashindwa kukamilisha meshali rahisi kama hii. Ebu vuta picha sasa, nakupa imagination. Imagine kwamba kobe aliyeinama ni Shemtoi. Unaishi anataka kufanya nini huyo?
Aha, sasa hapo mwenzangu umenipa mwanga kidogo wa kutafakari. Kama kobe aliyeinama atakuwa na sifa za Shemtoi, basi kuna mambo mawili yanaweza akatokea. Jambo la kwanza, anaweza akapindula muda wowote, ukasikia pintu. Na muda mwingine pia, jambo la pili, ukimuona kobe mwenye asili ya Shemtoi ameinama, ujue anaweka singeli kwenye kompyuta za gereza.
We bwana Kwembe mchambia mbege, kichwa msumari, hamnazo kabisa wewe, hauelewi chochote.
Sasa sielewi vipi? Mimi ndo ninavyoelewa hivyo. Kama wewe una majibu tofauti ndo niambie. Kobe akiinama anafanya nini?
Ngoja sasa nikuelimishe we Togwa. Ukimuona kobe ameinama, ujue anatunga sheria. Sasa mimi Shemtoi sina tofauti na kobe aliyeinama. Ukiniona nimetulia, ujue kuna mchongo na ushikilizia.
Ko mchongo gani hapa gerezani? Wewe dogo unapotea. Unapotea pote pote. Hapa gerezani kuna mchongo gani zaidi ya ugali na maharage yenye wadudu? Au huo ndo mchongo unaosikilizia?
Flashi ya mitevyengo.
Huu nani ananipigia simu moja kwa moja? Alafu namba ngeni hii kwangu hii. Mimi sipokei namba ngeni kwa kweli. Siwezi kupokea. Atapiga hadi achoke hapa. Mimi sipokei namba nisiyoijua. Wanakuwaga wasumbufu tu.
Huyu fala mbona apokei simu? Anajikuta nani huyu? We mwacha jiblandi tu wenzake wamtafunie demu wake. Mimi nimempigia nimpe ubuyu, alafu anajishaua kupokea simu. Nitamuacha.
Huyu anazingua. Nitapokea simu nimtukane hapa alafu na mbloko. Mimi sipendi watu wasumbufu. Halo.
Limepokea.
Halo.
We mbona unajishaua kupokea simu wewe? Unajiblandi kama unachambia alimasi bwana.
We nani?
Mimi Bikachala.
Malaya, hujaacha chobo. Unataka nini?
Ebu tuliza munkali Sam. Jitulize kabisa, kuna kitu nataka nikuambie.
Sema.
Sasa nakutumia location hapo tukutane.
We fala, muda wa kukutana na wewe mimi
Sasa ubishi wako utakuponza. Ngoja nikutumie demo kwanza. Alafu nitakutumia location tukutane.
Eti nikutumie location tukutane mimi na wewe? Kwa sura gani uliokuwa nayo? Mimi sina muda wa kupoteza huo.
Ngoja nakutumia demo alafu utajaji mwenyewe.
Unitumie demo gani?
Angalia picha hizo WhatsApp.
Ha, mke wangu. Huyu si mke wangu huyu. Mwantumu ananchiti. Mimi kwa kweli bado sijaielewa hii picha Bi Kachala. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mke wangu Mwantumu anani?
Analiwa kiboga na comrade.
Huyu aliyevaa mchupi mweupe ni nani huyu?
Mkuu wa magereza huyo Batazari.
Ha, mke wangu jamani, Mwantumu. Ina maana ameamua kunichiti mimi sasa hivi Mwantumu?
Ndio.
Ameamua kunidhalilisha kweli mbele za watu.
Nimemwacha huko anaitafuna vibaya mno. Huna mke Sam.
Ah, amenikata sana leo Mwantumu.
Pole baba, ndo ukubwa huo. Na ndo ujue kwamba sahani yako ni sinia, hauli peke yako, mnakula wengi.
Usiendelee kuniumiza Bi Kachala.
Mimi lazima nikuumize Sam, kwa sababu uliniumiza, uliniacha, ukaniacha mimi ukaenda kwa Mwantumu. Kumbe ulikuwa unaruka mkojo naenda kukanyaga nya.
Basi inatosha Bi Kachala, nyamaza.
Haijatosha, nimekwambia hiyo ni demo, huo ni mfano tu. Nina takataka nyingi na makorokoro kibao anayoyafanya mke wako Mwantumu. Nimekwambia hivi, kama unataka kujua mengi kuhusu mke wako, nikutumie location tukutane.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini?
Siko sawa kabisa.
Sasa utachagua kitu kimoja. Ni posti hizi takataka, hizi picha nziposti mtandaoni au tunakutana?
Oh no, tunakutana Bi Kachala.
Aya, nakutumia location sasa hivi tukutane.
Ah, okay sawa.
Eti kalikuwa kanajaribu kuniletea uselambuzi. Mimi mwenyewe mselambuzi toka 90 huko. Sasa hapa namtumia location ya loji kabla sijampa umbea na ilamba mbungo kwanza.
Ah, wewe mke wangu Mwantumu ndo ameamua kufanya ujinga. I can't believe. Siamini. Mke wangu Mwantumu, nimekuoa hata mwezi mmoja haujaisha kwenye ndoa. Unanifanyia ufilangoto, unanchiti, unanifanyia unyabumbu mimi hadi unapigwa picha live bila chenga. Ah! Siamini macho yangu. Ah, sio muda wa kulalamika tena huu. Ndio ishatokea hivyo, hakuna namna nyingine. Hapa cha msingi ni mwai huyu bibi asije akaziposti hizi picha ikaja kuwa fedheha na aibu kwenye jamii. Bwana we, umemsikia rafiki yako mwenyewe bila kulazimishwa. Kwanza alisema anataka kuwa kama Posh Queen, akaikataa akasema hapana. Baadaye akabadilisha akasema kwamba ila huyu bwana sijui amepasuliwa mayai kwenye upara, mbona hajielewi. Baadaye tena akasema anataka kuwa kama Vera Sidika. Vipi kwani kuna shida? Mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu, shahidi upara wangu huu, nimeamua nyota yangu ing'arishwe niwe kama Vera Sidika.
Acha upila Kitundu.
Upira gani?
Huyo Posh Queen uliomtaja mwanzo, Vera Sidika naye, wote hao ni wasanii wa kike.
Ko, kumbe.
Sasa unataka nyota yako ing'ae kama msanii wa kike, wewe umekuwa wa kike?
Ako.
Hebu taja msanii wa kiume huko.
Basi nataka niwe kama Nicole.
Acha ufala Kitundu. Nicole ndo mbunye to kupitiliza. Taja msanii wa kiume.
Huyu bwana atatuchelewesha. Nakupa nafasi ya mwisho. Chagua msanii wowote hapa duniani ambaye unataka nyota yako ing'ae kama yeye. Ndo nimesema Nicole. Mbona kama ananichokoza mimi huyo?
Nicole.
Huyo ananichokoza mimi huyo. Wewe na Nicole wapi na wapi? Nicole gani? Hebu kausha hilo jina, silitaki. Tena sitaki kusikia unasema hivyo tena.
Kitundu, hebu acha utani. Usije ukamkasirisha mganga hapa tukakosa dawa. Taja msanii mwingine wa kiume.
Omari.
Wako wengi. Omari yupi?
Mario. Hapo shega, tunakwenda sawa sawa sasa. Mizimu ng'arisheni nyota za hawa mabwana wakaonekana katika usanii wao. Jamani, hake hake, mganga kafula.
Hiyo shibe.
Mganga kafula.
Hiyo shibe.
Mabwanga, mganga kafula.
Hiyo shibe.
Mganga kafula.
Hiyo shibe.
Sasa nakwenda kuwapa masharti. Ko? Mbona mnashangaa kama mmeminywa vitunduja? Nawapa masharti sasa. Mpo tayari kuyapokea masharti ya mganga?
Tuko tayari.
Mpo tayari?
Tuko tayari.
Sasa masharti ya kusafisha nyota zenu za kisanii ni haya yafuatayo. Nendeni mukaniletee nywele tatu za kidevu cha Mzee Zumbe. Haraka. We mwenzangu Kombo, Mzee Zumbe unamjua?
Namjua mzee fulani hivi, nahisi ni ndugu yake na Shemtoi.
Kwa hiyo tutatoboa kweli?
Wabwanga nywe. Nywe wabwanga nywe. Nendeni kajadilianeni huko. Mimi ninachokitaka hapa ni nywele tatu kutoka kidevuni kwa Mzee Zumbe.
Unajua hii story inasikitisha, lakini wakati huo huo inachekesha. Lakini umejuaje Shemtoi? Umejuaje kwamba Bwana Batazali anawatafuna kiboga halafu anawarekodi? Na umejuaje kwamba zinahitajika video 400? Umejuaje Shemtoi? Mbona kama unanitia kamba?
Ukipitia vizuri historia ya wafalume makatili kwenye huu ulimwengu, utagundua kwamba hakuna hata mfalume mmoja mwenye lulimi muongo muongo. Sasa mimi Shemtoi kama moja ya mfalume katili kwenye hili gereza, nakwambiaje Fuvu, hiyo story niliyokupa ni ya kweli.
Dogo, umeamka na vibe la uongo, alafu umetafuta gereza zima ukaona jitu la kulidanganya hapa ni Fuvu. Hivyo unaniona mi bibi yako kiasi gani? Haiwezekani. Hilo swala ni swala ambalo haliwezekani. Ile skendo ya kwamba alitaka kumla kiboga demu wako ni ya kweli, kwa sababu ile nilishuhudia mwenyewe. Nilimkuta Batazali yupo na lichupi leupe amemsogelea demu wako, nikagundua kabisa kweli alitaka kumla ile kiboga. Lakini kusema kwamba anataka kurekodi video 400, hivi unadhani video 400 mchezo Shemtoi?
Sasa kwa nini tuandikie mate mjomba? Time will talk. Namaanisha kwamba muda utaongea. Si tupo? Mimi nitakamilisha tageti yangu ya kuchukua flash baada ya video 400 kukamilika. Nikishachukua flash ndo utaujua ukweli.
Ngoja tusubiri kwa kweli, ila kwa mdomo tu hivi siwezi kukuamini. PDD mwenyewe na ukatili wake wote ule kazi pili sawe. Lakini kurekodi hata moja alishindwa. Alafu unasema mtu arekodi 400 mchezo? Wewe kurekodi video 400 unadhani ni mchezo? Halafu unanitolea macho mimi kama bundi lenye ntakuntaku. Nenda kamtafute mtu mwingine wa kumdanganya. Ukikosa kamdanganye bibi yako.
Vyumba vipo dada? Ndiyo bibi, vipo. Nyoko, mimi sio bibi yako wewe mshenzi. Kwani hadi uniite bibi? Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako mshenzi mkubwa wewe. Samahani jamani, nimeteleza.
Kwani unashindwa kuniita dada?
Sawa dadangu, nimekuelewa dada. Naomba unisamee. Nilitaka kukwambiaje, vyumba vipo. Tunavyo full day unalipia 20,000, lakini kama ni short time unalipia 10,000. Haya, niandalie hicho cha 10,000.
Bi Kachala, mbona sikuelewi? Tumekubaliana tutazungumza hapa tuyamalize. Chumba cha nini tena?
Muda mwingine hebu jaribu kuwa romantic we kaka. Nimevunja kabati langu mimi kutafuta nguo za usichana, nivae nipendeze, lakini nimekuja hapa hata kunisifia hujanisifia. Nimekununulia juisi ya baridi, naagiza chumba, nafanya booking ya chumba chenye AC, halafu bado unaniuliza maswali tu.
Hatujakubaliana hivyo Bi Kachala. Uliniambia you have more information about my wife. Ukasema tukutane ili unieleze. Sasa mimi hapa sasa hivi sikuelewi kwa sababu mara unaniambia umevunja kabati, umependeza, umenunulia juisi ya baridi, mara umefanya booking chumba. Sasa hivyo vyote vinaingiaje?
Hebu punguza sauti basi, ongea sauti ya chini, maana naona sasa ishakuwa kama ugomvi. Halafu mimi sikulazimishi, kama utaki utaondoka, kwa sababu nilishakwambia nikiona na kulazimisha sana, mimi nafanya kitu kimoja tu. Zile picha zote nitaziweka Facebook, nitaziweka Instagram, nitaziweka TikTok, watu wajionee.
Hapana, usifanye hivyo Bi Kachala, mimi nakusikiliza.
Dadangu kipenzi, samahani, chumba kiko tayari, naomba nikakuonyeshe.
Mzee bwana, sisi ni wasanii, tunaimba mziki tofauti tofauti, lakini ukiachana na usanii, huyu mwenzangu Chebe huyu ana kipaji kingine cha barbershop.
Barbershop, hapo kwenye barbershop mmeniacha kidogo. Kiingereza hicho eh? Ni Kiingereza hicho mzee wangu, barbershop. Kiingereza, ila kwa Kiswahili fanisi unaweza ukasema ni inahusiana na kunyoa, yani kinyozi. Aha, kama cutting master. Hapo nishawaelewa, nimewaelewa vizuri. Nyie ndio mwamzingatia engo mzee Mpili.
Ndio sisi.
Sasa mwataka kuniambia nini?
Sisi tungeshukuru sana mzee wetu kama ungetupatia nafasi ya kukunyoa.
Hivi kumbe nyie mnakaa ukulani na fulani hivi.
Kwa nini mzee wetu?
Haiwezekani hiyo. Kwenye ukoo wetu sie haruhusiwi mtu yoyote kuninyoa zaidi ya mke wangu. Na yoyote yule atakayetaka kunyoa yafahamie nimfanye awe halali yangu. Je, nyie mpo tayari niwafanye halali yangu? Sa mbona mwanitolea macho hamjanielewa? Nawaambiaje? Siye watu wa Ngazija katikati ya kisiwa, mila na desturi za kabila letu.
Siruhusiwi kunyolewa na mtu yoyote yule mwingine zaidi ya mke wangu. La mtu ataka kunyoa awe halali yangu. Je, nyie mwataka kuwa halali yangu? We Kombo, unaulizwa huko, wataka kuwa halali yake?
Acha ujinga we Kitundu, hilo swali linakuhusu wewe. Wewe si ndo barbershop? Wewe si ndo unataka kumnyoa huyu bwana? Au umesahau tulivyojitambulisha toka mwanzo Kitundu? Nilimwambia kwamba sisi ni wasanii tunaimba, lakini wewe mwenzangu una vipaji viwili, unaimba lakini pia ni barbershop, unajua kunyoa, cutting master. Sasa hilo swali linakuhusu wewe, sio mimi.
Mbona unapenda kunisukumia mimi bro? Mchongo ni wa kwetu wote eh? Masharti tumepewa wote Kombo. Kwa nini unataka kunisukumia mimi? Kama huyu bwana anataka kuwa halali yake, halali. Kwani halali gani ajabu? Mchongo ni wa kwetu sote mjomba, usinisukumie mimi. Barambushi, kumbe nye mabwana ni makulanina, mwataka kuniletea ukulanina hapa hapa live bila chenga, si ndio?
Kivipi mzee?
Sasa mwataka kukamilisha kitu gani kwangu? Mbona nawasikia mwazungumza sijui masharti ni ya kwetu sote. Tumekuja kukamilisha. Mwaja kukamilisha nini kwangu nyie?
Umeona sasa unataka kuchomesha.
Nichomeshe nini mishikaki? Nyuwe, hebu kweni direct mnataka nini? Au mmetumwa kuja kunidhuru?
Hapana mzee, sisi sio watu wabaya kwako. Ni vijana wema tu, tuna roho nzuri. Tulivyokuona hapa tukasema kwa sababu sisi ni vijana wenye vipaji, watafutaji, kwa nini tusiende kutoa sadaka pale? Tumbless mzee wetu angalau kwa engo tu, kwa sababu huyu mwenzangu ana kipaji cha barbershop, tuje tukunyoe. Kwa hiyo nia yetu sisi ni kwamba tulikuwa tunahitaji utupe nafasi angalau tukunyoe tu baba yetu.
Sawa, mie sijakataa, lakini kama nilivyoeleza taratibu ya sie watu wa Ngazija tulotoka katikati ya kisiwa, mila na desturi, siruhusiwi kunyolewa na mtu yoyote ule mwingine zaidi ya mke wangu. La si mke wangu yoyote nitamfanya halali, basi nitaruhusu anyoe. Sasa kama nyie mwataka kuwa halali yangu, basi mtanyoa. Kwani akisema halali yake anamaanisha nini Kombo?
Ukisema halali, Kitundu hicho kinalika. Kwa mfano Muislamu anavyosema kwamba nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo kwangu ni halali, kwamba anaweza kula nyama ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sasa huyu bwana anavyosema kwamba kama tunataka kumnyoa lazima tuwe halali yake, maana yake ni kwamba anataka kutula au?
Unaniuliza mimi tena Kombo? Mimi nimekuuliza wewe unipe jibu. Anamaanisha nini huyu bwana? Halali gani hiyo ya ajabu? Au tumwambie hatujamuelewa?
Mzee wetu, samahani kidogo kwa usumbufu. Tulikuwa tunaomba utufafanulie kidogo. Unavyosema halali yako unamaanisha nini?
Kama mke wangu tu, mke wangu mie ni halali yangu. Muda wowote atakaotaka kuninyoa nitamruhusu. Sasa ndio maana nawaambia vijana, nyie si mwataka kunyoa? Ndiyo mzee.
Ndiyo mzee.
Sasa kama mwataka kunyoa, muwe halali yangu.
Ah, mzee anazingua huyu.
Kwa hiyo tunafanyeje Kombo? Tukubali basi tuwe halali yake.
Acha ujinga we Kitundu, unadhani inawezekana? Sisi ni watoto wa kiume.
Sasa tunafanyeje? Na lazima tukamilishe masharti haya.
Peaceful means imeshindikana Kitundu. Hapa cha kufanya ni kufosi. Tunamteka huyu mzee, tunaenda kumnyoa kibabe kwenye jumba bovu la Omari Tumbo.
Mzee Zumbe, umekataa kunyolewa kwa amani, tuna force barbershop.
Ah, yani najuta kabisa kuingia ofisini kwa lile nyang'au. Ni bora nisingeingia kabisa. Mwanaume filauni mkubwa yule anataka kuniharibia ndoa. Mimi sijui sasa Bi Kachala kama ataziacha salama zile picha. Ninavyomjua mme wangu Sam, hata nielewa kwa kweli. Hii ndoa inaenda kuvunjika tu. Naogopa hata kurudi nyumbani sasa. Nitaenda kumweleza nini mme wangu? E Mungu wangu uliye mbinguni, wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi, na kuomba baba yangu unisaidie katika hili lipite salama, ndoa yangu ibaki imara, isivunjike. Yule mwanaume nampenda sana mimi mwenzako, nampenda, na ndo mwanaume ambaye niliapa awe wa mwanzo na mwisho, wa kufa na kuzikana. Nitunzie, nitunzie Mungu wangu ndoa yangu jamani. Na laiti kama ndoa yangu ikavunjika au ikapata dosari yoyote, Bi Kachala na huyu Batazali wataiona ya mwana.
Lakini Bi Kachala, kwa nini unapenda kulazimisha vitu? Haya ndo makubaliano yetu kweli? Na hizi ndo taarifa ambazo ulipanga kunipatia kuhusu mke wangu?
We Sam, hebu basi siku nyingine jifunze kusema asante kwa mtu ambaye aghalabu ameacha kufanya kazi zake na kuja kukufunua macho wewe kuona maovu ya mke wako. Unajua nimeacha kazi zangu ngapi wewe? Leo jioni ilikuwa ni ratiba ya kwenda kwenye vikoba.
Na leo ndo nilikuwa napokea mchezo. Nimeacha kwenda kwenye vikoba. Nimekufuata wewe nije nikueleze habari za mke wako, lakini bado unanilaumu.
Mimi sikulaumu Bi Kachala, lakini kuna vitu umeviongeza ambavyo viko nje ya ratiba. Hatujakubaliana kuja kuingia gesti.
Mate, kwa hiyo mishemishe zote hizi ninazozifanya ulitaka kunilipa nini? Na kuuliza Samu, usinitolee macho. Mishemishe zote hizi ninazozifanya kukuonyesha maovu ya mke wako, ulitaka kunilipa nini?
Ah. Okay, potelea mbali, tufanye maisha.
Yanaishaje? Hebu nisikilize Sam, mimi nakushauri achana na Mwantumu. Yule mwanamke hajatulia, yule mwanamke ni kipwipwi kupitiliza. Mimi japo unaniona nimezeeka, lakini kusema ukweli, mimi nikipata mwanaume handsome boy kama wewe natulia, natulia tuli kabisa. Tena wanaume wote nitawaona mafufukuele. Usitoe macho handsome boy, nipatie mimi moyo wako nikuonyeshe mapenzi motomoto.
Kwanza kabisa nitaka kujua jina lako, waitwa nani? Alafu pili uniambie ni kitu gani kimekuleta hapa. Namba tatu nijibu haraka haraka kwa sababu mi mwenzako nachoka kusimama hapa, penyewe nishaanza kulegea.
Asante sana afande. Mimi naitwa Janeti, nimekuja kumuona mme wangu alifungwa hapa gerezani.
Ala, mumeo aitwa nani?
Anaitwa Fuvu. Sijui kama hapa gerezani atakuwa na jina lingine tofauti na hilo, lakini jina lake ni Fuvu.
Toba, fuvu hili hili ninalolijua mimi lenye boga la Halloween kichwani ndo lina mwanamke mzuri namna hii.
Ndiyo, mimi ni mke wake wa ndoa kabisa, wala si mchepuko.
Alo, kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Hamdala Kiuno. Hadi nshalegea. Ehe, wamletea nini?
Nimemletea sabuni, mafuta ya kupaka na nguo za ndani.
Toba, kweli lile burungutu la pendwa. Sasa kabla sijakuruhusu ukaonane naye, nitakuelekeza uingie chumba cha mkuu, umwambie kwamba umekuja kumuona nduguyo.
Sawa afande, hamna shida.
Nisikilize bwana Shemtoi, mimi sijawahi kukupinga hata siku moja from way back, lakini katika hili swala la kusema kwamba mkuu wa magereza anataka kurekodi video 400 na wanawake tofauti tofauti, hili swala haliwezekani, kwa sababu ukilinganisha na kazi aliyokuwa nayo ya ukuu wa magereza, huo muda hana.
Sawa, tufanye limeisha hilo mjomba, ngoja tusubiri matokeo.
Alo, nyie mafufu kwele. We bwana Fuvu, mmekutafuta sana we, gereza zima, kumbe uko huku. Mkeo haja kukutizama. Mke wangu nilimisi sana huyo mwanamke. Yuko wapi? Yupo ofisini kwa mkuu.
Ah, kunyangishi inachapwa hiyo.
Huyu mbona nataka kunichanganya tena mke wangu. Oya, umesema mke wangu yuko wapi? Hujaelewa kipi? Mimi ndo nishakwambia hivyo na utaratibu unaujua. Mtu yoyote akija hapa kuonana na nduguye ni lazima apitie kwa mkuu wa magereza. Mkeo yuko Batazali huko.
Aishe, tayari ishachapwa. Batazali haiachi. Mimi namjua vizuri. Haiachi yule jamaa na mchezo mchafu. Mimi nilikuwa nakwambia kwamba mkuu wa magereza bwana Fuvu ana mchezo mbaya, we unabisha. Sasa usije kushangaa moja ya video ambazo zitakuwemo kwenye flash ya mke wako pia imo.
Bwana we usiseme hivyo. Unataka kuniumiza moyo tu. Mke wangu mimi namjua vizuri. She is very smart. Ananipenda na pia anajiheshimu. Hawezi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Eti mke wangu mimi akubali kunichiti halafu akubali kurekodiwa. We, watarekodiwa wake zenu, sio wa kwangu mimi.
Kwa jinsi linavyotongoza lile jamaa linalia kabisa, nililisikia siku moja. Nakutaka. Halimwachi. Mke wako hawezi kuachwa salama. Mimi ndo nakwambia Fuvu, wewe unamuamini sana mke wako, lakini kwa namna ambavyo naona target za Batazali akiachwa mimi hapa niite bwabwa, lazima itafunwe.
Wewe unanishangaa tu. Kwa nini umemwambia mke wangu aingie kule wakati unaujua mchezo wa yule jamaa? Usinishangae, nenda kamwambie mke wangu atoke. Alo, mie nalegea. Mame huyu. Eti analegea. Unalegea vipi mke wangu analiwa kiboga we? Ami bwana mnanichanganya. Wewe unalegeaje afande wakati wewe ndio umemwambia aingie kule? Nenda kamtoe mke wangu bwana. Mimi ni katili ujue. Mimi ni katili gereza zima hili. Nikianza kuonyesha ukatili wangu mtaniona mimi ni mtu mbaya. Afande, Na kuomba nenda kamtoe mke wangu, tena umtoe kule kabla hajalia kibonga. Mi si kwamba naogopa kwenda kumtoa, lakini kinachonchosha ni zile sauti za mahabuba zinazotoka mule ofisini kwa mkuu, zanlegeza mie, nalegea.
Hapo sasa nadhani ushaanza kunielewa taratibu, Fuvu. Utanielewa tu. Kumbe hata huyu bwana huwa anashikiaga sauti za mahaba zinatoka ofisini kwa mkuu wa magereza. Sasa hapo ndo utajua kwamba kweli kuna watu huwa wanachezea kipira huko.
Acheni kunivuruga nyie. Maneno yao nimeyasikia, maneno yao. Maneno yao nimeyasikia, maneno yao. Eti wanasema mke wangu anarukishwa kipira. Hakuna kitu kama hicho. Mimi namwamini sana mke wangu, hawezi kukubali kuingia kwenye mtego wa hovyo namna hiyo.
Kwenye line halo.
Ova, nimekupata ova.
Naongea na security on duty, si ndio?
Ndiyo, ni mie Shabani Ngunga.
Sasa hakikisha Fuvu na yule dogo hawatoki mle ndani.
Aha, niwafungie nginja nginja wasitoke humu ndani.
Wasitoke, na shughuli hapa ofisini.
Sawa mkuu. Nadhani wasikia mwenyewe. Batazali kasema nsiwafungulie mlango kwa sababu ana shughuli na mke wako.
Fuvu, mbona umeduaa? Analiwa mtu kiboga huko.
Ufala huu. We, fungua geti. Alo, fungua geti ujue. Nalegea.
Toba.
Fungua geti wewe. Hapana, mie nishapewa oda hivyo. Hivi huo moyo wa subira huo mnautoaga wapi? Yaani kweli unakuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye amefungwa gerezani miaka 20, hujihisi kuwa mpweke kweli? Na isitoshe wanaume tupo wengi, eh? Tupo sisi mahandsome boy. Kwa nini unakuwa unateseka we mwanamke mzuri namna hii unateseka, unakuwa una deti na Fuvu? Mwanaume haeleweki eleweki hapa gerezani mwenyewe anakula ugali na maharage yenye wadudu tu, hana mbele wala nyuma.
Yaani we baba acha tu, huyu mwanaume mimi ananitesa. Mara kadhaa nilikuwa namwambiaga nipe talaka, hataki. Nipe talaka yangu basi mimi niwe huru, kwa sababu wewe utakaa huko gerezani miaka yote hiyo, mimi nitaishije hapa lonely? Hataki, anagoma. Sasa mimi hata sijui nifanye nini. Basi niko naye tu hivyo hivyo. Japo alinioa ni mme wangu, lakini mme wangu jina. Kwa kweli mimi moyo wangu hauko kwake tena.
Don't waste your time. Usipoteze muda wako bure. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unafaa kuwa na mwanaume anayejielewa kama mimi. Achana na Fuvu, umesikia?
Mimi mbona nishaachana naye kitambo tu. Yaani ni mme wangu jina, mume wangu jina tu hivyo, ili mradi inaonyesha kwamba bado niko kwenye ndoa, lakini kimsingi ni kwamba moyo wangu hauko kwake, hauko kwake kabisa.
Safi sana. Sasa leo nitakupa nafasi ya upendeleo. Hii nafasi sio ya kuchezea kabisa. Nitakupa nafasi ya kuenjoy na mimi hapa ndani. Then after that, kama utataka kuonana na Fuvu nitakuruhusu pia, ili kumkabidhi vitu ambavyo umemletea. Right?
Ila mbona ghafla hivyo jamani?
Usijali mrembo, uko na mtu sahihi. Unajisikiaje? How do you feel? Na kuuliza Mwantumu, unajisikiaje kunidhalilisha? Unajisikiaje kuumiza moyo wangu? Wewe wakunifanyia ujinga wa namna hii kweli? Yaani unanichiti mimi, tena unanichiti mbele ya Bikachala, unapigwa na picha kabisa.
Sam, kwanza mimi naomba unisamehe sana kwa hizo takataka ambazo umeonyeshwa na Bikachala. Alafu kingine, mimi sijakuchiti. Mimi sijakuchiti mme wangu, na hapa mbele za Mungu sijakuchiti, na hizo picha hazina ukweli wowote. Ngoja nikuhadithie.
Unihadithie kitu gani Mwantumu? Unataka kuendelea kuukwangua moyo wangu? Hadithi nilizozipata kwenye zile picha zinatosha. Nishaandaa talaka yako, kusanya vitu vyako hapa ndani vyote uondoke.
Mme wangu.
Unajua nilikuchagua wewe Mwantumu kati ya wanawake wote. Si kwamba ni mzuri sana, hapana. Kuna wanawake wengi wazuri wananitaka, lakini mimi sikuona kama wanafaa kama wewe, kwa sababu ulinisaidia, ulikuwa unanipenda na pia ulikuwa na moyo wa huruma. Lakini hizi takataka zimebadilisha mawazo yangu ghafla na kuona kwamba wewe ni nyang'au na unakuja kuniua na pressure. Ondoka.
Mme wangu, naomba unisamehe, nipe muda basi hadi utakapojua ukweli.
Ukweli wichi? Nimekwambia nishaandaa talaka. Kusanya vitu vyako uondoke. Mzee, kama umegoma kutupatia nywele tatu tu za kidevuni kwako, mimi nakunyoa kibabe, nakwambia nakunyoa kibabe. Mimi mwenzako ni katili, bwambwalu nisiyekuwa na akili timamu. Si unaona upana wangu? Unaziona ndevu zangu hizi mbili zilizonyooka? Mimi mwenzako navuta sigara zote, sigara kali navuta hadi mavi ya bundi. Sasa wewe kama hutaki kutupatia hizo nywele kiusalama, Mimi nakunyoa ki. Oya we Kombo.
Oi.
Umefunga mlango?
Nimefunga.
Ngoja nimuonyeshe ubwambwangu. Oya mzee, nywele unatoa hutoi? Bwana mdogo, nakukanya mara ya mwisho, kama utanielewa itakuwa bahati yako. Mie ni katili tena bwambwalu la enzi na enzi kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Usithubutu kunifanyia ukatili wowote ule nsioutaka. Niwache, nifungulieni mlango niondoke.
Oya Barbershop.
Unazingua.
Kitundu, nisikilize.
Oi.
Unajua huyo mzee anahisi kama sisi tunamtania. Tuko nje ya muda, hakuna muda wa kumbembeleza tena. Kamata kidevu, toa ndevu tuondoke.
Hiki kiwembe ni kampuni gani mjomba?
Doluko hiyo ukigusa tu unazo.
Sogea mzee. Sogea.
Mshike, mshike.
Mzee, tuliza kidevu. Ni wacheni. Wacheni ukulani nanyi. We Kombo, kumbe Zumbe si Zumbe bwana, sokwe mtu.
Nimeliona mjomba.
Mlango umeulegeza.
Nimelegeza.
Una uhakika umeulegeza mlango?
Mlango nimelegeza Kitundu, tuondoke. Hapa tunaondoka kimya kimya kabla huyo sokwe hajaanza kustuka.
Mamedo. Kwa hiyo ndevu tunaacha mjomba.
Achana na ndevu mjomba, hasa utachukua ndevu za sokwe mtu.
Tuchukue hizi hizi tumpelekee mganga.
Bwana we, achana nalo. Sio kesi kwenda kumwambia yule mganga kwamba haya masharti yametushinda, atupe masharti mengine. Hilo jitu si jitu ndugu yangu, hilo ni bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Achana nalo.
Kwa hiyo mzee wetu umeamua kutukazia ndevu tatu tu. Yaani ndevu tatu kweli? Sisi ndugu zako wanao tutoboe kimziki tuwe mastaa, unatukazia kweli? Unaamua kujibadilisha sokwe mzee Zumbe. Zumbe. Ah, kunyangisi.
Kitundu we, hebu piga moyo konde, alafu tufanye kama tumefeli. Turudi tena kwa mganga tukamwambie, bwana mganga, mjomba Nchumali, yale masharti uliotupa yametushinda, tupe masharti mengine.
Kwani Kombo huyu sokwe ni nani?
Zumbe huyo.
Kama huyu sokwe ni mzee Zumbe, tukifosi ndevu tatu kwa huyu sokwe, si tutakuwa tumechukua ndevu za mzee Zumbe?
Hasa kuna mara mbili Kitundu, akubali au akatae. Akikataa huyo, hapa patakuwa padogo, anaweza kutufanyia unyambisi ambao haujawahi kutokea. Ni bora tuondoke Kitundu.
Sasa tunaondokaje bila ndevu?
Hivyo ushawahi kuiona movie ya King Kong?
Achana na movie.
Na kuuliza, movie ya King Kong ushawahi kuiona? Sasa kama umewahi kuiona, ni bora tuondoke.
Nishawahi kuiona.
Huyo King Kong kabisa mjomba, tusepe.
Kwa hiyo mwanangu, tumefeli kweli, tunarudi kwa mganga mikono mitupu. Yaani tumeshindwa kutimiza masharti rahisi kama haya Kombo. Hivi unadhani tutapewa masharti gani rahisi zaidi ya haya? Kuchukua ndevu tatu tu kwa mzee kama huyu asiokuwa na nguvu. Mwanangu, naogopa masokwe mtu mwanangu, wewe singangali. Tumevuta sigara sana mjomba, tumevuta hadi kinyesi cha bundi, tunakuja kumuogopa mzee eti sokwe mtu. Mwanangu, tuchukue ndevu tuondoke.
Kitundu, hatujafeli mwanangu. Alafu mimi naona sisi ni majasiri sana, kwa sababu ingekuwa watu wengine wangelunyanya, yani hapa wangeacha vumbi tu. Lakini sisi mtu kabadilika sokwe, alafu bado tupo tunajadiliana. Ishu ni kwamba tunatakiwa kupiga hatua moja nyuma kwanza, tutulie. We mwenyewe uogopi haya matatizo haya eh? Wewe ushawahi kuona wapi mtu anageuka kuwa sokwe? Haya si matatizo makubwa? Tuondoke kwanza mjomba.
Da, poa, fungua mlango tusepe. Ah, ila naona tunaondoka kinyonge sana. Yaani hii issue ningekuwa mimi peke yangu, ningeforce ndevu tatu hapa hapa kwa huyu sokwe.
Halo, mlango haufunguki.
Mlango haufunguki?
Ndio, haufunguki.
Kivipi tena Kombo? Wewe umesema umelegeza mlango.
Umefungwa kwa nje huu.
Mame doswe chaita ile meme. Uwi. Uwi.
Acha kutia kelele Kitundu, mlango umefungwa kwa nje huu, njoo tuvunje.
Uwi.
Ah.
Uwi.
Fuvu. Itika basi Fuvu.
Nini wewe bwana?
Itika kwanza Fuvu. Demu wako anaminywa, ona Batazari. Demu wako anaminywa, ona Batazari leo. Demu wako anaminywa, ona Batazari.
We fungua mlango.
Mame anaminywa, ona Batazari.
Fungua mlango. Ah, hivi unajua Shemtoi na wewe unakuwa kama farafara, kwa sababu wewe rafiki yangu unatakiwa kunisaidia mimi hapa. Anamtafuna kweli wewe. Batazari wewe usinilie mbunye yangu. Batazari usinilie mbunye yangu. Shemtoi, ongea na huyu boya anifungulie mlango.
Asha hadi sasa hivi mjomba, hata nikimwambia akufungulie geti ushachelewa sana. Umechelewa Fuvu, kama mbunye tayari shaliwa, kwa sababu Batazari huwa anamalizaga dakika 5 za mwanzo tu. Ukienda sasa hivi unapoteza muda wako bure.
Mbunye ishaliwa.
Woi! We dogo, yani ungejua jinsi ninavyompenda mke wangu, jinsi ninavyompenda mke wangu Janeti, usingekuwa unaongea utumbo wa namna hiyo. Acha kuongea ufila wewe. Yaani naumia moyoni, natamani tu nifungulieni geti jamani, nifungulieni geti niende nikashuhudie. Mke wangu Janeti, usikubali kuliwa kiboga. Hasa we nao unashangaa nini afande? Nifungulie geti mjomba. Lo, kibarua changu kiote nyasi. Mi ndo nshapewa oda hivyo na mkuu, sifungue geti. Na mie hapa leo sifungui mpaka atakaponiruhusu. Da. Hebu chukulia tu mandevu kwamba wewe ndo demu wako yupo ofisini na Batazari. Hivi hebu kuwa na roho ya huruma basi. Nifungulie, labda bado ndo anambembeleza, naweza nikakuta bado hajaitandika. Nifungulie mjomba. Ningekufungulia ila nalegea.
Fungua bwana.
Bwana we, niache nachoka.
Aishe bwana, leo demu wako anaminywa, ona Batazari. Demu wako anaminywa leo, ona Batazari. Demu wako anaminywa.
Huu mlango mimi navunja. Navunja. Wacha. Navunja mlango. Wacha usivunje.
Kunyangishi umefunguka.
Samani Dr. Martha, nadhani leo sitokaa sana hapa hospitali kwa sababu kuna changamoto mbili tatu zimejitokeza nyumbani. Hivyo itabidi niende haraka. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba, nina mgonjwa wangu pale namba 3, unisaidie kumwangalia.
Changamoto gani tena hizo babangu?
No, ni changamoto tu za kifamilia. Sidhani kama kuna haja ya kukueleza.
Sam, japokuwa haunipendi, lakini changamoto zako mimi nazichukulia kama za kwangu. Niambie una changamoto gani, nitakusaidia kwa hali na mali.
Dr. Martha, kitu ambacho unaweza kunisaidia kwa sasa hivi ni kumwangalia mgonjwa wangu kwa muda huu ambao nitakuwa sipo hospitali. Sihitaji msaada mwingine zaidi.
Sawa, mimi nitamwangalia.
Okay, nashukuru sana Martha.
Aya, pole.
Asante sana.
Ana kipengele gani huyu? Halafu anaonekana kweli hayuko sawa. Au Mwantumu kazingua. Bi Kachala atakuwa anajua. Ngoja nitamtafuta baadaye, nimuulize ni kitu gani kinaendelea huko. Maisha yanaenda kasi sana. Jana tu nilikuwa mke wa mtu, leo nimekuwa single. Tena sio single, single malaya. Yaani Mwantumu naonekana malaya kupitiliza mimi. Mimi Mwantumu nimekuwa malaya. Najuta, najuta kujuana na yule baba Batazari. Mama Yeyo, habari za mchana?
Nani tena huyo? Salama tu, kuna shida?
Nauza dawa. Huyu naye anataka kunchanganya tu. Unauza dawa gani we Masai? Niko na dawa mingi mama Yoyo. Dawa ya kupata mchumba, dawa ya kurudisha pesi. Kama baba Yoyo nakimbia nyumbani na polisi tu anarudi. Kwani wewe unajua kwamba mimi nimeachika? Yobe, hapana kitu najua mimi. Mimi nauza dawa tu. We Masai wewe, mimi mwenzako hapa nimeachika ujue. Hapa nilipo nipo kwenye kilio na maombolezo. Hizo dawa zako zinafanya kazi kweli? Mama Yoyo, mimi nasaidia watu wengi sana kwenye mapenzi. Uliza Tekeyo, watakumusulia habari zangu. Watanimusulia? Kumusulia ndo kufanya nini? Hasa ni kitu gani hujaelewa hapo mama Yoyo? Kumusulia ni kueleza, wanaeleza habari zangu. Aha, ni kusimulia, sio kumusulia. Sawa, Masai, mimi nataka hiyo dawa ya kurudisha mpenzi.
Unaona penzi langu lilivyokuwa tamu, alafu unaonekana muda mrefu sana hujaguswa dada. Nimeenjoy.
Nimejitunza, nilikuwa namtunzia huyu mpuuzi, lakini this time uvumilivu umenishinda kwa kweli. Itakuwa ya kwako Batazari. Nani tena huyo?
I say we nani? Mimi Muwai Fuvu.